Hello, hello, hello my good people and welcome back again to Rick Be TV. So nimekuwa mitatu, nilikuwa nimemaliza Gold Digger na nikapatana na jamaa fulani hapa anaitwa Edu. Is one of my long, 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 long ago best friends. Tulikuwa nasoma na yeye high school, lakini yeye si Mkamba. Yeye ni, you are from
Hapa Kiambu.
Kiambu.
Yes.
But nilisoma naye high school. So Edu amekuwa na story fulani amenichapia na nikaona pia we can share with the viewers wa Rick Be TV. So inakuwaje?
Niko freshi.
Iko freshi, barida.
Yes. Kabisa.
Nakumbuka tukianza back tangu before tuache kuonana onana, ulikuwa na meno yote.
Nilikuwa na meno yote bana.
Lakini tumepatana saa hizi unakaa yule jamaa Njoro.
Njoro.
Anaitwa aje yule anakanga ile nini hapa?
Ni yeye.
Ni Njoro. So nataka uambie ili happen bro.
Njoro eh. Ili happen tu hivi. Mi nilikuwa tu zangu sherehe. Nikapatana na mtoto. Patana na mtoto nini nini.
Sherehe club.
Si ndio? Patana na mtoto, kumbe mtoto ako na mtu bana na hanichanui. Mi nilikuwa nakunywa tu bia zangu roho safi.
Club wapi huku Kitengela tu?
Na hapa Kitengela.
So bia zikakuonesha si utafute mama.
Nikapata mama nini, one two, sherehe inasonga.
Sherehe isonge.
Bana. Ai, nilishtukizia tu kavita kameanza.
Kavita kameanza.
Pa pa pa.
So tuseme huu alikuwa demu wenyewe.
Tulikuwa demu wenyewe bana.
Mlipatana hapo club ama ulimwendea nje?
Tulikuwa club lakini tumekuwa tunabiti huku nje kiasi kiasi. Lakini sikuwa najua tu ni bibi ya mtu bana.
Na wewe club ulikuwa peke yako ama ulikuwa na mabeshte wengine?
Ah, nilikuwa peke yangu hiyo time.
So uko na pombe, wacha ibambe na dem.
Nikaona leo acha nitafute mtoto. Ikaumana.
Okay, the moment uliita huu dem ulimkaribisha kwa meza yako.
Aha.
Ulijaribu kumuuliza ako peke yake ama wewe ulisema iende iende?
Ah, sikumuuliza, kasonge kasonge.
Oh, hukumuuliza. Lakini hakukwambia kama ako na watu.
Sababu kama angekuwa na watu hangekuja kuchill na mimi sasa.
Angekuja hapo.
Bana.
Na ulikuwa umemnunulia pombe kama ngapi hivi?
Ah, alikuwa tu amekunywa tu ka price tu ka wine.
Kale ka carton ama mzinga?
Eh, hiyo ya carton hiyo.
Hiyo ya carton. Ameteremsha, alikuwa ameteremsha teremsha.
Karibia nusu.
Karibia nusu. So ndo jamaa bwana, tuseme boy wake ama mwenye alikuwa na yeye alikukuta peke yake ama alikuwa na watu wengine?
Kama alikuja na mbogi.
Alikuja na mbogi.
Ah, kanipanga. Ah.
So pale hakuna mtu alikuwa anakutetea. Na sasa Edu uko pale umepigwa, alikuumiza sana, yani ulibaka ukafaint nini?
Ah, ah. Meno tu kwanza zilienda.
Kwani uling'olewa meno ngapi?
Mbili.
Ebu? Wa, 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 pole bana. Walikung'oa meno mbili.
Mbili mbili bana.
Hiyo club kwani haina bouncer?
Ilikuwa na bouncer, ilikuwa tu after sasa hapo si after kuonekana tuko na vurugu si tukatolewa nje.
Hata hawakutaka kujua oh ni nini inaendelea, walifanya kuwarusha nje. Na sasa Edu ulichukua action ipi? Did you report to any police station? Ukachukua inaitwa P3 ama ni nini?
Chukua tu hiyo P3. Lakini sasa hakuna story ingine iliendelea sababu hata siwajui wenyewe, sikuwa nikiwaona.
Oh, ni mtu hujui completely. Ni mtu hujaiona. Ah, that's bad baba. Okay, Edu najua tangu ung'olewe hizo meno mbili, maisha yako imechange in one way or the other. Tuseme maisha yako imechange aje?
Kumekauka bana. Sasa meno hata haiwezi patikana.
Wanahitaji pesa ngapi?
Hitaji kama 50 hizo meno mbili.
50. Ndio waeke meno hapo. Na hizo ni zile permanent ama ni hizi unang'oanga ukilala?
Permanent, ni permanent hiyo.
50,000. Wa. Okay, na sasa Edu upande wa mademu nao bado unawakatia ama imekuwa difficult?
Alinikataa siku hizi ni Aribis Aribis.
Like serious.
Amekataa story ya mapengo.
So tuseme Edu kama kuna kitu inakuudhi kabisa in your life ni kukosa hizo meno mbili juu by the way najua una pass a lot juu mademu wengi wakijaribu kuona wanaona wewe unakaa ni kama wewe ni mzee.
Na confidence hakuna sababu sasa.
Hauna confidence. Hiyo kitu imekutesa sana.
Kweli bwana.
For real, the moment before upigwe najua ulikuwa una date, si ndio? Na sahi
Alienda.
dem alienda because of meno.
Eh. Eh.
Alienda after the scenario ama alienda mkikakaa?
After tukimekaa kiasi.
Sasa alikwambia reason ya kwenda ni ipi?
Ah, hivyo tu. Si unajua hapa Nairobi.
So like ako yani ana feel like ako uncomfortable juu boy wake hana meno. Okay, Edu, If kuna mtu anaweza taka kukusaidia kuweka hizo meno, unaweza mwambia aje? Juu kuna mtu anaweza kuwa touch na history yako, lakini pia upe mademu wa wenyewe heshima. Mtu anaweza kuwa touch na history yako aseme wewe unataka huyu kijana aende aekwe meno tu, unaweza mwambia aje?
Nitashukuru sana.
Unaweza shukuru sana. Na maboy unaweza wapea onyo ipi wakiona madem club?
Wachane na wao.
Eh? Bibi wa wenyewe.
It's a no go zone.
Eh. So ile kitu unaweza ambia wa vijana waachane na mabibi za wenyewe. That's good baba, pole sana. God willing utaweka meno ingine.
Asante sana.
So guys, tumekuwa na Edu, is my good friend. Tumepatana naye hapa Kitengela. I was just shooting na akaniambia manzee, ilienda hivyo. So what we can say, mademu wa wenyewe, mademu wa wenyewe, kwanza club, kwanza club. Na watu after kutupwa nje, mliongea ama kila mtu alienda zake zake?
Mtu alienda zake zake.
Ah, walikuachanisha hapo. Were you bleeding?
Eh, kiasi lakini si sana tu.
Na meno zenyewe uko nazo?
Nilizitoa hizo roots zilibaki.
Edu, lakini ni kama ulisikia uchungu.
Hizo roots zilibaki tu piece tudogo sana yani.
Na ukapeleka hosi wakakung'oa. Na kuuliza, ni dondi ulipigwa hivi ama ni nini?
Kwa tu vita ya mangumi.
Na wewe kumrusha moja?
Hakuwa mtu mmoja, walikuwa wase kadhaa.
Kama wangapi?
Watatu, wanne.
Watatu wanne. Ni kama aliendea mbogi yake huko nje. Na sasa acha kuinua kiti sana juu ya kamera. Na sasa
Najua hizi gari kubwa bana eh.
hujazoea. Na sasa Edu, nauliza hizo meno mbili uko nazo ama haukujua mahali zilianguka?
Ah, nilizitema tu chini.
Wa.
Zilipasukia huko ndani kwa mdomo.
Pa, pa, pa. Yaani nili ulipigwa ukazitema chini? Na ilikuuma hiyo place ilikuuma for long after sasa nini ama ilikaa kidogo tu like for how long?
Eh, iliniuma. Sikuwa nafaa kama kusmoke.
Oh, huwa una smoke sana.
Huwa si smoke sana lakini ni daktari
Una smoke ile kitu ama ile ingine?
Hapana wewe.
Eh. So lakini daktari alikutibu vizuri tu. So manzee, pole sana. Chenye naweza sema tu ni hiyo bado.
Asanteni sana.
Eh.
Subscribe.
Kwa Rick Be TV.
Yes.
So guys, thank you for watching this video. Amekuwa jamaa wetu Edu. Edu the Kadere. Ambia watu unafanya job ya Uber, nini taxi. Huyu ni jamaa, ni dereva mpoa sana. Hata the moment nataka tu kutembea tembea, huwa namuita ananitembeza tu around. So it's a good driver. So thank you for watching this video. Till next time, make sure you subscribe to Rick Be TV. Bye bye.
Wagwan.